Nakupenda sana. Nikiwa na sura yako nakuwa na amani sana mwenzako.
Mwamposa, natamani siku ifike. Natamani sana kuitwa mke wako.
Hebu amka. Nini?
Nini kwani mke wangu? Mimi sielewi.
Yaani unaniambia hujaelewa kwa maana uone, si ndio? Si wewe unakuona na video? Ina maana mume wangu nao yasikia tu hayatoshi ukaamua kujichukua video, si ndio?
Mke wangu.
Karibu.
Shakaribia. Inapata sina mambo mengi. Kimechonileta. Pesa ya maji, pesa ya mlinzi, takataka pamoja na umeme, sijui unanielewa?
Lakini sasa mdogo wangu.
Koma. Tena nakuomba ukome. Hivyo unaweza kuwa na mdogo kama mimi? Eh?
Lakini sasa mdogo wangu, samani. Dada yangu.
Dada yako kivipi? Dada yako yupi? Unaweza kuwa na dada kama mimi wewe? Hebu jishikilie bwana, tena mtake radhi mamangu, sio unanielewa eh?
Yaani unaniamsha kwa fujo zote kwa sababu ya hivi. Huyu sio mimi.
Kwa hiyo mume wangu anataka kuniambia mimi sikujui? Miaka yote tuliokaa humu ndani sikujui vizuri.
Mke wangu, muda wote tulioishi mimi na wewe. Yaani bado tu hujanijua mimi. Eh? Mimi nafanana na huyo? Mimi naweza nikafanya ujinga kama huo? Nimekosa nini kwako? Kitu gani ambacho nakikosa kwako? Eh? Unaniamsha kwa vurugu kwa sababu ya hivi. Huyo sio mimi.
Jamani, huyu ni wewe. Mimi sikujui mume wangu. Si wewe kabisa huyu jamani, video hii hapa naiona. Picha zako hizi hapa hizi.
Mke wangu, kutwa nzima unashinda kwenye mitandao. Na siku nyingine unanionyeshaga kabisa hizi picha. Mume wangu, angalia hizi picha, huyu kiongozi mbona kavaa hivi? Nakwambia hao wameedit. Hayo ni AI tu. Watu wanafanana, mtu anachukua sura ya mtu anaweka hapa, anatengeneza kitu kinaenda. Yaani hata wewe mke wangu nitakuja kuona siku kwenye simu sura yako hiyo hiyo, umevaa nguo za ndani tu unaogelea na mtu mwingine. Ni mitandao hii, achana usifuatilie. Tusigombane kwa sababu ya mambo ya mitandao. Huyo sio mimi mke wangu. Yaani kwa jinsi tulivyoishi unashindwa hata kunijua mimi jinsi nilivyo. Hivi sura yangu unavyoiona nafanana na huyo mtu aliyokuwa hapo?
Yaani ina maana unataka kuniambia huyu sio wewe?
Huyo sio mimi mke wangu. Nisikize mimi.
Ha?
Haya, naomba tu nikuelezee kitu kidogo. Jana niliyofika nilivyolipa kodi na pesa umeme nililipia, na pesa umeme nilipia kwenye kodi ile ile. Umeona? Lakini kwenye utaratibu unaosema kama pesa ya mlinzi, pesa ya maji, ya takataka, hivyo vyote mimi sikuambia, lakini pia sikujiandaa navyo. Ukiacha hivyo, Sijazalisha takataka yoyote kwa siku ya leo. Ndio kwanza nimeingia tu huyo mlinzi. Kwa hiyo nipe tu muda, mimi nitalipa kama kitu.
Hivi unajisikia unachokiongea kweli? Kwa hiyo sisi hapa tukupe muda wewe. Unafika kwa nyumba ya mtu unashindwa kufuata utaratibu, unataka tufuate utaratibu wako. Kwa hivyo unajielewa kweli wewe baba wewe?
Lakini vingine bado
Nisikilize.
Vingine bado sijavitumia.
Basi utaratibu naokupa ndio hapa. Kuanzia sasa hivi nataka pesa ya nini? Ya hivyo vitu nilivyokuambia. Cash money.
Sawa. Na ni utaratibu kama bili ya maji sioge na kuja mwisho wa mwezi. Naomba basi mwisho wa mwezi mimi nitatoa hiyo ya maji, mlinzi, kila kitu. Sawa.
Nisikilize. Kama unataka sijui bili ya maji ya nini mwisho wa mwezi, acha kutumia maji, utatumia mwisho wa mwezi. Sijui unanielewa eh? Maji yakiisha ukilipia ndo utatumia. Alafu kingine, wewe unasema vitu vingine hujaanza kutumia. Kwa hiyo unataka
Wewe njoo wewe kijana njoo. Haya ndio nini hivi? Ndio nini hivi ndio nimesikuelewi. Hiyo ndio nini zigo lote hilo?
Kwani nini mamangu?
Ni nini hujui? Wewe si ndio kutoka chooni saizi wewe?
Na mimi nimelikuta kama wewe ulivyolikuta.
Umelikuta kaliweka nani sasa? Alioliweka hilo zigo na nani? Nani alioliweka hilo zigo hilo? Alafu bado bichi, alafu nakataa. Kati wewe ndio umetoka chooni huko.
Mamangu mimi nimekuja kumwaga tu mikojo.
Oh, umekuja kumwaga mikojo. Kwa hiyo mikojo kama unaweza kukojoa ukiwa ndani kwenye kopo. Eh? Unakuja kumwaga huku chooni. Utashindwa kuacha zigo hapa?
Kweli sio mimi mamangu, kweli kabisa niamini.
Yaani nyinyi vijana siku hizi mnasumbua. Na hata kwa hiyo nimekupangisha tu ile mradi tu. Kama staili yenyewe ndio kama hii ya kukojoa ndani na kuacha mizigo hivi, utahama muda si mrefu.
Ya dunia mengi mama.
Dunia nini? Nenda bwana, nitamwaga mwenyewe.
Basi mamangu samani. Acha mimi nikachukue maji.
Bwana nenda, usinipotezee muda mimi hapa.
Yes, dad.
Salama. Kaka samahani. Naomba nisaidie kumwangalia huyu mtu, labda unawezekana kwa unamfahamu.
Bwana mimi siwezi kumjua maana yake mwenyewe mgeni.
Kwa umesema umjui kabisa.
Temlete hiyo simu mara moja. Sasa mtu unamuulizia si huyu hapa? Shika simu yako. Nakwaje brother?
Wewe unajifanya unanijua sana sasa. Wewe unanijua kushinda mke wangu.
Jua na huko bwana.
Ah.
Sawa.
Mume wangu, umenikatalia uso wewe. Hata watu nikiomba ushauri kuwaonyesha hizi ni picha zako mume wangu, lakini unanikatalia.
Pigie simu.
Mimi nimekukosea nini?
Nipe simu yangu kwanza.
Kumbuka unanifanyia.
Nipe hiyo simu. Alafu wewe kuaga na adabu. Hivi vitu tumeongelea ndani, unakuja navyo mpaka huku nje. Sasa kuonesha majirani ndio nini sasa? Eh? Sikuzalilishana huko. Kwa hiyo tulivyoongea vile vyote hatujaelewana, au sio? Umesikia? Kuwa na adabu. Watu wanaongeleaga ndani. Hii ndoa ujue. Usilete mapepe. Kizibo ni.
Ila mwanangu.
Abe mama.
Kuna jambo la kukwambia. Unajua mradi, unajua kuna mpangaji kaingia.
Yeah, nimemwona.
Sasa wewe unamuonaje?
Kawaida tu mama.
Sawa. Lakini mimi nimekaa naye kwa yani jinsi atoka mia katika kumwangalia. Nimeona mwanangu anakufaa.
Ananifaa mimi? Huyo mpangaji wako.
Habari mke wangu.
Salama, sijui.
Safi za hapa.
Poa.
Vipi mke wangu, mbona kama bado una hasira?
Niko sawa.
Hapana, kati naona sura yako kabisa bado imejikunja.
Niko sawa.
Nisamehe mke wangu.
Hayo yameshaisha.
Najua nimekukosea. Ila si unajua tena siwezi kuwa na furaha wewe ukiwa umenuna namna hiyo. Nisamehe. Hapo sasa umenisamehe. Unaona tabasamu lako? Hapo sasa ndo nakujua mimi sasa. Kwamba hapo umenisamehe. Fumba macho basi. Fumba macho. Umefumba?
Ndio.
Mbona kama unaniona?
Nimefumba.
Kweli?
Ndio.
Da. Mama, unajua nini? Mimi hapa mwanawe kwa sasa hivi kuhusu masuala ya mahusiano wanaume, kwanza siwaamini. Kitu cha kwanza. Alafu wanaume wa sasa hivi karne yetu sisi na wanaume wenu wenyewe tofauti. Wanaume wenu wenyewe alikuwa akikupenda aone hatari kuja kwa mamako, yaani kujitambulisha na kile kitu atakudumia vizuri. Sisi hapa yaani ananipenda mpaka kwa mwezi anatafuta mara. Mwanaume mwenyewe anakupenda kwa mwezi anakutafuta mara. SMS tu mambo, ukimjibu poa imeisha. Alafu mpaka mwenyewe kaja siku nne zenyewe hana humu ndani.
Aya, fumbua. Hiyo zawadi yako mke wangu. Sijui utaipenda.
Asante sana mume wangu.
Asante kwa kushukuru mke wangu.
Asante sana.
Nisamehe sana mke wangu.
Nimeshakusamehe.
Kweli. Sawa. Hamna shida.
Kipanda pendeza hii.
Mfuko weka huko. Leo mke wangu nimezurura pe. Yaani mitaa yote nimeimaliza. Nimechoka hatari. Niweke hapa. Vipi lakini umepika?
Hapana, sijapika mume wangu.
Kwa nini hujapika?
Mume wangu umeniachia 2000 na ndani hamna kitu chochote. Hamna unga, hamna mchele, hamna mkaa. Ningepika pesa haitoshi.
Hivi mke wangu wewe una akili timamu kweli? Nakuuliza wewe unajitambua kweli wewe? Nimekuachia 2000. Unashindwa kupika. Kuna wanawake wenzio huko hawaachiwi hata 100. Na mwanaume akirudi anakula, tena anakula vizuri tu. Yaani wewe leo hii nimekuachia 2000 unaniambia kabisa sijapika, umeniachia 2000. Hivi unajielewa kweli wewe?
Mume wangu, unajua kabisa sina kazi, Sina chochote ambacho nakifanya hapa nyumbani. Na hutaki nifanye chochote kile. Sasa mimi kujiongeza najiongeza vipi?
Unajua mimi naona kama unanifokea. Unajua njaa niliyokuwa nayo alafu naona kama vile unanisomea unajua. Umenielewa? Mimi unajua sijaondoka mikono mitupu hapa unajua nimeacha 2000 ujue. Kumbuka nimekuachia 2000 ujue. Inatakiwa wewe ujiongeze. Ujue kabisa kwamba mume wangu akirudi anataka kula. Kwa nini mimi nimeshindwa kuondoka na hiyo hela kabisa? Sinajua wewe upo hapa. Kwa nini umeshindwa kunifikiria mimi kwamba kuna mtu katoka akirudi anatakiwa ale?
Hata kumchunguza tu vizuri sijawahi. Kuna sasa hivi mamangu wabaili, yani wabaili ngingi. Toa pesa yake mfukoni kumpa mwanamke anaona hatari. Yaani sijui anafaidi sana. Kwa mimi hapa haku. Yaani mimi najiweka pembeni yangu macho tu namtazama, nikitoka kuoga nikipita hivi naingia zangu ndani nimekaa basi.
Mbona mpumbavu sana wewe? Hebu acha kulaza damu hiyo. Wewe unaona mimi mamako? Eh? Wewe mimi naishiwa na nini? Nahangaika na nini? Unakula, unavaa, chochote unachokitaka nakupatia. Eh? Umeona babako yupo humu ndani? Ushawahi kumuona babako hapa? Ah, unajua mimi hela napata wapi? Acha upuuzi huo wewe. Nakugia chance afu mwenyewe unaanza kunani wapi kuzingua. Yule mtu mimi nimemuelewa na anafaa. Sasa cha msingi piga hela tu. Sio kwamba mpaka umpende. Kwani mwanamume lazima umpende bwana wewe? Kwani mzazi babako mzazi yule? Wewe piga hela. Yaani yuko vizuri yule, unajua anaonekana. Hela anazo. Chapa mwanangu.
Basi samahani, naomba nisamehe mume wangu.
Wewe furaha yako ni mimi kuona nalala na njaa. Na ndio tayari sasa mimi naenda kulala na njaa. Wewe si ushashiba, umemaliza tena. Kwa hiyo unaongea unachojisikia. Mimi nakuachia hela lakini hujali kabisa. Alafu sasa hivi mume wangu. Sasa wewe faida yako nini humu ndani? Nisikilize kwa makini. Kuanzia sasa hivi sitaki unisemeshe neno la aina yoyote. Umenielewa? Wewe umeshashiba, acha mimi nilale na njaa yangu. Watu wanaoa wanawake, sisi tunaoa magunia na kaa tu. 2000.
Mume wangu. Basi lete hata hela nikanunue unga hapo, hata 2000 tu nikanunue unga hapo jirani na dagaa.
Kelele wewe. Ningekuwa na hiyo hela mimi ningekula huko huko. Wewe unajielewa kweli wewe? Wewe furaha yako mimi si mimi kulala na njaa. Nahangaika kuna kuletea zawadi. Hiyo yeye mimi hela nilokununulia gauni. Si bwana ningekula tu kwa mantilia huko. Alafu sasa hivi eti nyenye 2000 kanunue dagaa.
Sasa mama yule anakusaidia nini? Alivyo vile.
Yaani yule atanisaidia kupitia wewe. Wanawake wa sasa hivi hawaangalii ugeni. Kwanza sasa hivi hamna kupendana. Sasa hivi kupendana hakuna. Kusema mapenzi ya kulia hakunaga hiyo. Sasa hivi angalia sapampa. Ipo. Alafu kingine nataka nikwambie kuhusu mimi kwanza, maisha yangu mimi. Toka hapo naanza maisha, nipo na babako mpaka tunakuja kuachana. Mpaka leo hii hakuna mwanamume anayeniteteleka kwanza. Umeona? Alafu yani mimi unavyoniona najiamini. Kwanza mwanamke hebu jiamini kwanza. Unajiamini alafu kisha unavaa ile juu. Yaani unavaa joo kwamba mimi ni mwanamke naweza.
Sasa mama si bado ndio hivyo. Yaani mama usichokijua. Yule pale kwanza anavyoonekana tu yani mimi yaani bado kabisa. Hata sijamtaka. Alafu upendo mama, upendo upo. Basi tu Mungu anakupa kuandikia.
Halo. Salama za huko? Tunamshukuru Mungu, sijui nyie mmeshindaje. Namshukuru Mungu hatujambo wote. Hamna mama, ningekwambia kama kungekuwa na shida, hamna shida. Ndiyo amerudi. Yuko salama. Ndiyo niko naye. Sawa. Mama amesema anajisikia vibaya, akiamka nitakupigia. Haya.
Sawa mama, jioni njema.
Alafu wewe umeamua kunikoroga tena, si ndio? Wewe yani unajua kabisa mimi nina njaa na sijala. Unaongea na mama yako, alafu na unataka unipe simu na mimi niongee na mama yako. Azidi kuniongezea njaa, au sio?
Wewe cha msingi wewe nikubalie mimi mamako afu uone. Kama hamna mrejesho si unaachana naye? Kwani inakuwaje bwana? Kwani kesi hiyo?
Basi mama, sawa. Lakini sasa tunakubaliana. Mimi hilo jambo litalifikiria kwa miezi mitatu.
Mimi nachotaka, yani mimi nachokitaka mimi wewe. Wewe umpate mtu wa kukutoa mawazo. Maana muda wote ukikaa unaanza kujilia afu manyimbo zako za mapenzi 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 mapenzi. Eh? Kujiliza tu muda wote unajiliza. Ukiuliza nini mapenzi? Mapenzi nani? Ndio anamkutafutia yule pale yule. Yule ukiwa naye yule. Hujampenda, utampenda tu mbele ya safari.
Nalifikiria kwa miezi mitatu. Nimfikirie, nimjaze, nimzoom kwenye mind yangu, nimzoom. Nikimwona anakaa, tunaenda sawa.
Wewe tulia. Wewe tulia. Mwenyewe utamkubali.
Ah, mama bwana, kwa heri. Mimi ndo nishakueleza hivyo. Baadaye.
Muone kwa mitoto mingine si yukoje, yani kaa imelogwa. Na hapa chance anaichezea. Kama mpumbavu na utamkubali mwenyewe wewe utaona. Yaani mimi lazima nitafanya chochote kile mpaka utamkubali. Nita upumbavu mimi kwenye nyumba yangu mpuuzi ndio unanilisha mimi hapa wewe.
Wewe na mama yako mshashiba. Sasa mnapigiana simu sasa. Kwa hiyo mnaona hapa ngoja mjinga yupo naye ngoja tumtie njaa ongee na mama. Nisikilize kwa makini sasa. Mimi nimekuoa wewe. Sijamuoa mama yako. Wala sijaoa ukoo mzima. Umenielewa? Kwa hiyo unapoongea na mama yako malizana naye. Huyo ni mama yako wewe. Umenielewa? Kwa hiyo ukiona unaongea na mama yako kaa huko. Usishebedu wangu karudi, si ukafanya nini ili iweje? Kwa hiyo mama yako wewe nikirudi nikitoka anajua au sio? Tena ukome. Unapoongea na mama yako malizana naye. Mambo ya kujifanya ananijua jua si kuniulizia si tuongee, sitaki. Umenielewa? Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Kwa unapoongea na mama yako malizana naye. Oh, sijui yupo kalala. Sitaki je kujirudia. Unajua mitumbo linavyonguruma, nianze kuongea tena na mama yako, tuanze kusalimiana za huko baba, si ufanye nini na nini. Wewe unajua njia unayoisikia mimi au kwa sababu umeshiba? Ongea naye karudi. Ongea naye karudi. Njaa inaniuma, ongea naye karudi. Sogea hapo kwa mteja. Sogea. Sogea kaa kule. Usiniangalie, angalia sura lako. Angalia kule bwana. Usiniangalie bwana, angalia kule. Haya. Oya. Sabuni hujabeba?
Mume wangu, sabuni wewe si ndio ulibeba na nimekuona kabisa.
Basi nitakuwa nimesahau ndani.
Yaani una mambo mengi wewe. Haya basi kafati tuoge.
Sawa mke wangu. Nikiwa naenda kuchukua sabuni, funga mlango kwa ndani, sawa? Usifungue mpaka mimi nije.
Sasa fanya haraka, usinifungie mlango kwa nje afu unaenda kukaa.
Siwezi kuchelewa mke wangu. Ah, usijali mke wangu. Haya, funga mlango kwa ndani, sawa? Maana wewe sikuamini amini.
Mimi mwenyewe sikuamini.
Ah, na mimi nitafunga kwa nje.
Haya.
Hujamwona mume wangu hapa?
Ah, mimi sijamuona.
Sasa kaenda hapa katika nifungia mlango sasa hivi.
Mimi siwezi kujua, pisha mimi nikakojoe. Halo, hii nyumba kiboko.
Wewe vipi, mbona upo huko?
Kwa hiyo ina maana masaa yote ulioniacha chooni, utegemea mimi nikae kule chooni mpaka sasa hivi?
Mke wangu, nimekuacha bafuni, nimekwambia nakuja kuchukua sabuni. Alafu nimekufungia mlango kwa nje. Alikufungulia mlango mpaka umekuja huku ndani.
Kwa hiyo muda wote umefuata sabuni ndani. Sabuni hiyo sabuni gani ya masaa yote? Nimekaa chooni mpaka nachoka kule chooni.
Mke wangu, nimekuja kuchukua sabuni huku ndani. Nimetafuta kote sijaiona. Nikasema ngoja niende dukani nikanunue. Narudi kule bafuni haupo. Nakuja huku nakukuta umekaa.
Yaani mume wangu una roho mbaya sana. Umenifungia chooni muda wote. Unaniambia umefuata sabuni afu unaniambia tena umeenda dukani. Mimi nimekaa chooni nimechoka, ikabidi nipige pige ule mlango. Jirani akanifungulia, alikuwa nje.
Wewe usiniletee masiara ujue. Na ndio maana mimi sikuamini siku zote. Ndio maana nikakwambia funga mlango kwa ndani na mimi nikakufungia kwa nje. Jirani gani anayetoka huko aje kukufungulia mlango utoke nje uje huku? Mbona kunichanganya? Haya, jirani gani alikufungulia mlango?
Kwa hiyo jirani huyu kaka mgeni huyu ndo alikuwa anataka kwenda chooni, nimemkuta pale nje. Mimi nagonga gonga akafungua, yeye akaingia chooni.
Nilijua tu. Yaani yule nimeweka mtego makusudi. Alijuaje kama wewe upo chooni aje akufungulie yeye chooni? Alijuaje? Yaani mnaruka ruka kila kitu naanza kukiona taratibu. Na ndio maana mimi sikuamini. Na nimefunga mlango ule kwa nje makusudi.
Nisamee mimi mume wangu. Mimi ndo nimekosea. Haya, na mwenzangu sabuni unaenda kununua iko wapi?
Eh?
Sabuni umeenda kununua iko wapi?
Ah, unanizidi sana.
Uzinzi tu ndo unaowaza wewe. Hakuna kingine ambacho unakifikiria kwenye akili yako.
Mke wangu.
Naomba uniache.
Sasa nisikie
Niache jamani.
Wewe vipi moja kwa moja mpaka ndani? Sasa ni madeni gani hayo kweli ya kuja kunidai moja kwa moja mpaka ndani yani?
Mimi hata sijafuata hayo.
Umefuata nini sasa?
Unataka uje nikufuate?
Wewe dada mshari wewe. Ndio nini sasa hicho? Ndio nini sasa hicho unakifanya wewe?
Unanipenda?
Wewe unaonaje?
Amna, nimekuuliza tu.
Kwani haujaridhika?
Ili iweje sasa?
Amna. Hivyo utanioa?
Alafu nikishakuoa?
Sasa mbona unanijibu hivyo? Mbona upo busy na simu?
Naangalia picha.
Okay.
Wewe vipi tena huko?
Nilikuwa naangalia kama una nguo chafu hapa niende nikafue.
Asante. Sasa hivi natoka naenda kazini. Kwa hiyo sihitaji.
Asa, si unaniacha? Nachukua nguo naenda kufua na kufanya usafi. Ukirudi unakuta mazingira yako safi.
Nashukuru sana. Utaratibu wangu ninapotoka kwenye nyumba yangu naacha nimefunga.
Kwani una wasiwasi na nini?
Ni utaratibu wangu. Nikiondoka nyumbani kwangu lazima nifunge mlango.
Au una mwanamke mwingine?
Mama nini wewe? Mbona unakaa sana huko ndani? Afu angalia sasa una dera. Dera la kazi gani? Eh? Hebu vua hilo nguo bwana wewe. Umezubazubaa damu imelala kama kitu gani bwana wewe? Changamka basi. Hivyo wewe mbona umelala sana, damu yako mbona imelaniwa sana? Hebu sikiliza. Huyo mtu hakikisha kwamba unampa kila kitu. Unanielewa? Unanielewa? Changamka. Toa gauni lako wewe. Mpe vitu vyake vyote. Hakikisha kwamba yaani hapo unavitoka hapo. Akili yake yote ipo kwako. Yaani mpe kila kitu. Wewe mimi wako mbona sijalala kiasi hicho wewe? Wewe nisikilize. Mimi niko huku nakusubiri. Umenielewa? Nasubiri mrejesho. Sasa ole wako uyumbe yumbe huko ndani. Fanya kazi, mamako silali kiasi hicho wewe. Ah, tumezubaa wewe.
Sasa mimi nimekwambia nataka kuondoka. Ndio kwanza unakuja kukaa. Una maana gani sasa?
Amna. Mimi hapa nilikuwa nataka tena.
Mangu umependeza.
Asante.
Yaani umependeza kuliko siku zote.
Na uzuri unachangia.
Naomba uwe makini uko unakwenda, maana unajua na wivu.
Na wewe ukibaki nyumbani uwe makini.
Kuna nani hapa mimi ananitisha zaidi yako?
Ah, nichomekee kabisa.
Wamposa wangu. Chomekea hii ndio itakuwa nzuri.
Ah,
Unavyogulia sasa.
Bwana.
Wanikosha mimi wewe.
Ah, kwa wasiokuwa na wake. Pole yao. Vipi? Nivae na mkanda au vipi?
Ah, hivyo hivyo.
Kweli? Kwa hapo nimependeza.
Eh, nimependeza sana.
Asante mke wangu.
Nakutakia safari njema, kazi njema. Mwenyezi Mungu akulinde.
Na wewe pia ubaki salama.
Amina. Amina.
Mwenyezi Mungu akulinde.
Amina mume wangu. Amina.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mke wangu.
Haya.
Baadaye.
Simu yako.
Ah, simu. Baadaye basi.
Haya, kazi njema, nakupenda mume wangu.
Bye.
Bye.
I love you.
I love you too.
Utanimaliza. Au nirudi?
Nenda kazini huko, unachelewa ujue.
Hapana.
Bye.
Bado.
Baby.
Baby.
Bye.
Na saizi jirani.
Vipi, unanisemesha jirani?
Hamna, nilikusalimia tu.
Ah. Safi, vipi?
Safi.
Jirani, uko sawa kweli lakini? Mbona kama una mawazo?
Hivi jirani, kwani wanaume huwa mnataka nini kwa wanawake?
Kupendwa tu. Pata mwanamke ambaye anakupenda, anakujali, basi si roho. Tulia. Vipi kwani?
Hamna. Na kingine labda kama umekisahau au unavyoniona mimi pengine sina. Kingine ambacho mnavutiwa sana kwa wanawake zenu ni nini kingine?
Tunapenda mwanamke mtulivu, mwanamke fundi. Sio ufundi ule tunaojua wewe, hata ufundi pia wa mapishi, chakula kizuri, lakini pia mwanamke ambaye sio mgomvi.
Unajua nini? Kuna muda naweza kusema kwamba wanaume wote ni mbwa kasoro baba yangu tu.
Sio wanaume tu, pia wapo wanawake ambao ni mbwa kama wewe, hawaridhiki na mwanaume mmoja.
Yaani unamaanisha nini?
Ukitaka kujua ninachokimaanisha, endelea kufanya unachokifanya.
Wewe.
Mbona mimi sina tatizo na wewe? Shida iko wapi?
Kumbe shida.
Kaki.
Umefanya nini sasa? Nini sasa hicho?
Ningetaka nisifanye usingekaa naye hapa. Oh, wewe tena.
Mimi tena nini sasa?
Hamna. Nakusikiliza.
Sasa mwanangu, ngoja nikwambie kitu.
Ah, mama.
Mama nini nayo, acha kulaza damu.
Mama, huoni kama ni hatari?
Hatari ya nini?
Vipi kama akijua?
Kwani akijua ndo nini? Tunamuua sisi yule?
Mama, naogopa mwenzio.
Hivi wewe mtoto wangu kweli au mbona umepooza sana? Eh? Yaani umelala vibaya mno kama babako.
Ah, mama bwana hamna, hiyo imekaa vibaya.
Da. Sasa nimepata bonge la shoti. Yaani hiyo ni shoti. Wanasema kwanza kuvaa za mtoto wa kike upate faida, lakini hamna kitu.
Mama, hiyo sio fair.
Sasa kwa hiyo vipi? Mbona unijibu?
Sasa ndo tunaenda.
Mtoto mwingine bwana, kama sijaizaa mimi.
Jirani, karibu.
Asante jirani yangu.
Karibu sana.
Asante. Jirani yangu, hapa nilikuwa niko napika wali. Nimeweka jiko langu la gesi napika. Sasa wakati nimeonja chumvi haijatosha, nikaingia ndani kuchukua chumvi nije niongeze. Lakini ninavirudi nje sijakuta kitu. Hapa kunaweza kuwa kuna tabia ya wizi labda,
Yaani kwa kweli mimi sijawahi kuona mtu akiibiwa humu ndani na sijawahi kusikia hizo tabia hapa mtaani. Sasa imekuwaje tena?
au labda kuna maybe tabia za matani, labda mtu amechukua au umemwona mtu aliyechukua.
Yaani mimi hapo kwanza nilikuwa nasinzia. Hata nje sijatoka toka nilipotoka muda huu. Sasa mtu anabeba jiko hapa au labda kuna mtu kakutania na kufahamu.
Sio jiko, tukachukua jiko na ubwabwa.
Yaani ninachokwambia jirani mwenyewe nashangaa. Hizo tabia hapa mtaani hakuna kabisa. Hasa humu ndani mimi sijawahi kusikia mtu akaibiwa kitu. Hata nguo tukianika hamna anaiba. Sasa imekuwaje? Mimi si
Jirani yangu kiukweli, yani nina njaa sana hapa.
Maskini.
Na amenilostisha sana.
Pole jirani. Sijui hata nakusaidiaje maana mimi hata sielewi.
Sawa jirani, asante.
Haya jirani, maskini. Mbebea jiko watu mpole. Jirani.
Jirani.
Habari.
Salama jirani yangu.
Chakula hiki nimekuletea maana ulisema jiko lenyewe lishaibiwa tayari.
Mwenyezi Mungu akubariki sana jirani.
Haya jirani, usijali.
Umenisaidia sana jirani yangu.
Hamna shida jirani, usijali, tuko pamoja.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante sana.
Usijali jirani, vitu vya kawaida.
Vipi ile nguo nilokununulia siku ile ulijaribu? Na ilikuenea vizuri tu?
Yaani nilijaribisha. Imenitosha mimi naenea vizuri tu.
Mbona sasa sijawahi kuona ukivaa? Au hujaipenda?
Nimeipenda. Lakini ile nguo ndani sioni, imepotea.
Hauioni? Kwani uliiweka wapi?
Niliweka ndani.
Sasa ndani unakaa wewe peke yako. Alafu nasema uioni. Ina maana nani kachukua?
Ndio niko peke yangu. Lakini sijajua maana kuna shoga yangu mmoja alikuja nyumbani. Sasa sijajua kama ndio yeye kaondoka nayo au vipi.
Ah, hey. Huyo shoga yako sasa. Huyo ndo atakuwa kapita nayo. Unajua ile nguo ile ni mtindo mpya. Kila mdada anaitamani. Kwa hiyo kaona tu inaelea kapita nayo. Yaani lazima atakuwa kwa sababu nani mtu mwingine unakaa naye au mtu mwingine anaweza kuingia ndani. Yaani lazima atakuwa yeye ndo kaiba. Kaiba tu yani kaleta tamaa. Kaona hawezi kuipata. Kila kimwangalia mtu kavaa kapendeza, kaona hawezi kuipata. Kaona hapo hapo. Yaani hakuna mtu mwingine. Sema sasa, tulia. Mimi nina babu yangu huyo. Hey. Yaani nikimbipu tu nguo inarudi. Sijampiga, nikimbipu tu. Ni simu inaita nguo isharudi. Na inakaa pale pale. Sio wanajifanya wezi wezi wanaiba. Na sisi tutawaiba hao. Usijali. Nataka tu nihakikishie kama uliipenda.
Yeah, niliipenda kweli.
Basi niachie mimi. Inarudi hiyo nguo bila wasiwasi. Vipi unaonekana kama mnyonge mnyonge?
Nguo yangu tunasikitisha. Nguo yangu tunasikitisha.
Wamekuhuzunisha. Usijali. Sisi ndio wezi kushinda wao. Tuhakikisha tumewaiba. Ah, kitoto hichi.
Karibu. Karibu.
Mambo.
Poa, vipi?
Niko nakuletea chakula.
Asante. Tayari nimeshakula.
Basi chukua, utakula hata baadaye.
Jirani yangu mke wa Maposa ameniletea chakula. Shika kabisa.
Mwanangu Kidoti huyo. Karibu mwanangu. Karibu. Karibu, karibu mwanangu, karibu.
Asante mama. Sawa mama.
Marahaba, vipi hali?
Safi.
Za nyumbani?
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Unasikia mwanangu? Hawa wanawake sio watu wa kuwachekea kabisa. Yaani wanawake, kwa sababu wanawake wana mambo mengi. Umeona mimi mke wangu, mimi namwachia hizi 2000 tu. Na nakuta msosi umenyooka.
Ngoja kwanza mwanangu. Huyo ni mkeo kabisa, mmoa kwa ndoa, unamwacha shilingi 2000.
Kaka, kwani hujui kama mimi mke wangu nimemoa kwa ndoa kabisa?
Sasa hiyo shilingi 2000 anapika nini ndugu yangu? Eh? Yaani ngoja nikupangilie sasa. Sawa. Hiyo shilingi 2000 anunue mkaa, anunue sijui nyanya, anunue kitunguu, anunue mafuta. Kwa serious kweli mwanangu?
Kaka, maisha ni kubudget. Mwanamke sio mtu wa kumchekea. Unajua wanawake wanakuwaga wana akiba zao Mudi. Ila wewe hujui na hawakwambii. Na hawakwambii kwa sababu ili wewe uwe unawaachia hela nyingi, wewe unabana. Ukifanya mchezo mwanamke anajenga kwao. Afu anakuacha tu umekaa pepele.
Ah, una lolote mwanangu, mimi ngoja nikuchane sasa hapo. Wewe hapo wewe una roho mbaya. Wewe binafsi. Eh. Yaani mwenyewe unaacha 2000, alafu kitoka huko unategemea na ukale hiyo hiyo shilingi 2000 uliyoacha kwa mke wako.
Oya, tena sio mboga moja, mboga mbili.
Hivi kweli mwanangu uko serious?
Mudi, unajua wanawake hujawajua vizuri. Wanawake huwa wanakuwa wana akiba zao, ila hawakuoneshi wewe. Kwa hiyo wewe ukijipendekeza kwa unajifanya una hela nyingi, eti leo si unaacha 8000, 9000, 10,000, unakuja kusikia mwanamke kajenga kwao. Mara 10.
Hivi wewe mwanangu sikiliza, wewe tukiwa mimi na wewe kule kwa Mama Rose pale tunatumia bei gani?
Mimi kama mimi pale 5000, 6000 naua.
Sasa hapo sasa tu wewe mwenyewe sasa jipime sasa kama uko sawa mwanaume kweli kweli, unampenda mkeo, unamheshimu, unamjali. Unaweza kumwachia shilingi 2000 alafu unatumia 6000 peke yako. Alafu hiyo 2000 wewe unamwachia na unataka kurudi nyumbani ukute chakula.
Kaka
Sasa sio chakula tu, ukute chakula kizuri.
Mudi, usichokijua mimi ndo injini. Injini ikiwa nzima inavuta mabodi.
Mwanangu.
Umeelewa? Sasa wewe mwanangu nikalipiga rangi bodi au sio bwana? Injini mwanangu haina maji, haina nini, haina mafuta, itavuta vipi ya mabodi?
Ah, kumbe.
Yeah.
Sasa ngoja nikupange. Wewe una 2000, alafu ukirudi ukuta midikodiko. Ukuta sijui dagaa hapa, sijui nini hapa, mlenda, si mchicha, sijui nini.
Kamlenda kidogo, mchicha kidogo. Na mke wangu fundi anajua kupika.
Kwa shilingi 2000. Sasa mwanaume kabisa mwenye akili timamu lazima upige hesabu. Hiyo 2000 kwa mazagazaga yale. Sababu ukipiga tu mazagazaga hayo kama sio 5000, 6000, 7000, 8000 mpaka 9000. Wewe umwachie 2000. Kuna mtu anakusaidia.
Sasa kajiongeza.
Kajiongeze. Akisema kivutwa chooni usije ukashangaa ndo amejiongeza hivyo.
Kwani wewe si una demu?
Mimi na demu ndio.
Wewe demu wako unamwachaga shilingi?
Mimi demu wangu mimi si demu. Nikiwa na miekundu minne namgawia miwili na mimi miwili. Maisha hiyo.
Kwa hiyo anakuwa na 20 na una 20.
Haswa?
Sasa kaka wewe si demu, mimi nazungumzia mke. Wewe huyo demu unamtafuta ukishakuwa na hela. Umeelewa? Mimi yule ni mke wangu, kila siku naamka naye na naye. Nitakuwa nampa kila siku 20,000 kaka. Ndio maana tunabana budget wote, siku nina 2000 hapa.
Sawa.
Siku nimepiga mshindo 3000 mke wangu hii hapa.
Alafu mwanangu kumbe unanisemaga mimi mwanangu nimegundua kwamba bonge bonge la fara. Wewe bonge la fara. Unamwamini mwanamke? Mwanamke sio chumba chako hiki hapa anavutwa hapa anapigwa, afu anarudi tena kwako. Na ukienda nao anapiga.
Wewe demu wako wewe. Wangu wewe ni mimi kwanza mke wangu. Mke wangu kwanza ananiheshimu. Afu pili ananiogopa. Nikisema nimesema. Yaani kauli kama sheria.
Asante shangazi, nishakaribia.
Naona umependeza sasa hivi.
Ah, shangazi bwana, kawaida tu.
Vipi kwa nyumbani kakangu ajambo?
Aseme nini kashajizeekea zake tu kakaa huko.
Na huko ndo yani kama namuona. Haya. Shangazi yangu karibu. Hapa ndo nyumbani na hapa ndo nyumbani kwako. Sasa shangazi, kabla hujabadilisha nguo wala kabla hujala, nataka tuongee na wewe kiutu uzima yani hapa.
Najua wewe mjanja, mtoto wa mjini wewe, sio kama Aila. Aila nimempa mchongo hapa. Hata sielewi jinsi, yaani mtoto yule kama utafikiri sijamzaa mimi jamani, yule mtoto jamani.
Yaani shangazi umemsahau wewe mwanangu. Yaani kana mambo mambo mengi, ututu ututu mwingi. Kwa hiyo yani ile mission lazima tu angefeli.
Sasa humu ndani kuna bwege fulani hivi. Yaani yule kijana sijui yani ila sio mbaya. Naamini mwanangu utafanya kazi.
Ah, mimi tena.
Kuna mpangaji humu ndani. Yule mpangaji yule nilimfanyia mpango wa Aila. Lakini Aila mwenzangu hatai, yani sijui hata ukafanya fanya vipi sijui. Hakuna hata kilichoendelea. Mpaka ameondoka. Lakini leo hii umekuja shangazi yangu. Najua hai sasa utabutua.
Hem, subiri shangazi, hela ipo kwanza.
Ah, maokoto anayo. Yule mjinga yule ana maokoto. Ah. Yaani swala la hela hata usiliongelee mwanangu. Cha msingi kwanza mshike.
Si tuende kufanya mission ya hela za 2000 sijui 20,000 sitaki.
Si unajua mimi shangazi yako sijalegea. Yaani kama unavyoniona yani niko lele lele. Yaani hapa silambi.
Ah, shangazi, unanijua mambo yangu, sinaga shombo. Yaani yule bwana nitamshika mpaka ashikike haswa. Hela atatoa mpaka atatoa tena.
Hapo nakuaminia mwanangu. Kwa hapo umenipa moyo shangazi yako. Yaani hapa nakuwa na imani sasa yule bwana tutampeleka peleka. Cha msingi kwanza mwanze kukubaliana. Akisha kukubali tu na mkishaanza kufanya mambo yenu. Ah, mwanangu. Mingine yote michongo yote nitakupa. Sasa ibwage ipo nje. Sasa mwanangu, hapa hakuna kupoa. Yaani hapa nataka uwe moto moto. Sio umenielewa? Sasa hapa cha msingi twende nje nikakutambulishe kwa bwana, maana nimemwacha hapo anafua.
Ah, shangazi, sasa sijaoga jamani.
Sasa uoge nini? Umechafuka? Au umefanya nini? Au ulipotoka kuna vitu umefanya? Sasa unaogopa kitu gani? Hebu tuondoke bwana. Unalegea.
Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu yashanipiga sasa, sina budi nielewe, siwezi kung'ang'ania, wala sio fungu langu.
Ah, wewe si baba.
Mama.
Nakuona unafua.
Mama karibu.
Ah, asante. Vipi?
Ah, safi mamangu, karibu sana.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, vipi? Sasa mwanangu.
Naona una mgeni.
Na mgeni. Tuna mgeni tuseme. Huyu ni mtoto wangu, ni tuseme ni binti yangu. Ni mtoto wa kaka yangu. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa kwa muda mfupi, kaja kufanya kama likizo yani.
Naona amevaa kofia ya halo.
Ah, si unajua wasichana. Kila sehemu utaona matatu nini, kawaida hiyo. Kwa hiyo nilikuwa na nimekuja tu kumtambulisha ili isije kaja kutokea njiani mkaonana alafu mkapishana vikumbo wala ukadondoka mtu mmoja alafu mkakosa kusaidiana. Wakati wote tupo katika nyumba moja. Kwa hiyo nimekuja kukutambulisha.
Kweli mama. Sawa sawa mama. Nashukuru sana kunitambulisha mama. Mimi nakushukuru sana.
Ah, sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kidoti.
Ah, Kidoti. Ah, Kidoti. Ah, mama.
Aya, nakuona tunachekelea chekelea, meno amekutoka yote hapo.
Ah, asante mama.
Ah. Twende.
Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu yashanipiga sasa, sina budi nielewe.
Vitu vyangu. Hivi mke wangu kidagaa umechangana nini?
Ili dagaa kuna kitunguu saumu, kitunguu maji, karoti, hoho, nyanya, viazi na dagaa wenyewe, ndimu, pilipili kwa mbali.
Kwa hiyo mke wangu, yaani hizi dagaa tu zimetumia gharama ya 5,000 kwa viungo ulivyonitajia haraka haraka.
Hey, kwani shida iko wapi mwanangu? Wewe kula.
Ah? Unanichukulia mimi boya au sio nisiwaze yani. Kwa sababu mimi najua nimeacha 2,000. Alafu hesabu ya dagaa ulionipigia yani hapo bado hujakuja kwenye mlenda. Unaniambia eti nile tu yani. Nakulaje sasa?
Huu mlenda kuna bamia, nyanya chungu, nyanya moja na karanga.
Wewe boya. Wewe usinichukulie mifala, umesikia? Umejiongeza vipi? Na hiyo hela umepata wapi ya kuongeza kwenye viungo?
Sasa mume wangu kila siku unaniambia mimi mwanamke mjinga asijiongeze. Ndio nimeanza kujiongeza ili mume wangu ule mwili wako usirudi nyuma. Na bana bana bajeti zangu unavyoniachiaga hela, siku nyingine nakula tembele, siku nyingine mchicha, siku
Wewe mwewe. Wewe tangu lini nimekuachia hela nyingi mpaka ukabana budget unakuachaga 2000? Kwa maana wewe yani budget umebana bei gani?
Kula mume wangu, acha kelele basi.
Unajua usinichukulie boya, umesikia?
Kula basi.
Afu wewe
Mume wangu sinajibania mwenyewe bajeti zangu lakini
nakusubiri ndani. Uje kuniambia hivi vitu umejiongeza vipi mpaka mboga imekuwa tamu na mlenda mtamu na ugali. Yaani mboga mbili kwa 2000. Ako babako. Babako walai. Unanifanya mimi mjinga? Yaani unanifanya mimi boya 2000, 2000. Unapika mboga mbili. Tena umeunga, yani umeiunga kama nini? Unachukulia mimi boya? Unanichukulia mimi boya kiasi gani? Nisikilize sasa. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Umenielewa? Mimi sio boya. Yaani mimi nataka nile kwa gharama niliyoiacha. Mimi nilijua nitakuta matembele hayana hata nyanya. Eti nakuta mboga mbili. Eti dagaa imeungwa kama vile dagaa imekuwa kama pilau. Yaani viungo vya pilau umeniungia kwenye dagaa. Yaani jinsi gani ulivyokuwa umejiongeza. Humu kutakuwa kuna boya anajipendekeza. Sasa nikimjua ama zake ama zangu. Mkono wako. Yaani utaona. Yaani kitendo nitakachokifanya utaona.
Kashiba. Yaani ukifanya hivi baya, ukijiongeza mtu ataki. Nile nishibe hata ukienda kunipia nishakula.
Shida nini? Mageto siku hizi utokei. Na kikupigia simu upokei. Natuma message hujibu. Unaweza kuniambia una changamoto gani?
Wala hata hamna shida. Ila nimeamua mimi na wewe kila mtu afanye mambo yake.
Kila mtu afanye mambo yake. Chukulia rahisi. Unamaanisha nini unaposema kila mtu afanye mambo yake?
Usitaki kujua shida wala lengo wala sababu. Ila nataka tuachane bila maumivu, yani kimya kimya tu.
Mimi na wewe tuachane. Unajua kwambie kitu. Swala mimi kuachana na wewe futa haliwezekani. Na kama unaona kuna kosa nimekukosea, naomba unisamehe, lakini kukuacha mimi siwezi. Na unajua kabisa kuishi bila wewe ni jambo ambalo kwangu mimi haliwezekani.
Ndio inabidi uanze kuzoea mapema, kwa sababu hata huko ahera mimi na wewe hatutakuwa wote.
Zoea taratibu. Unawezaje kuanza kuyazoea maumivu? Ambia kuhusu kuzoea taratibu.
Sikiliza nikwambie ukweli kabisa toka ndani ya moyo wangu. Kukuacha wewe mimi siwezi. Nitakufa. Nitakufa na pressure. Please, usiniache.
Sasa kama unataka kupata ugonjwa wako wa moyo, ni wewe kuendelea kuamini kwamba ipo siku mimi na wewe tutakuja kurudiana.
Mwakidoti. Unachukuliaje? Nachukulia rahisi tu.
Niambie.
Nikwambie nini wewe? Kila siku unanivunja vunja kiuno tu, yani sipumziki. Ni wewe.
Haya ndio mambo yangu.
Ah, ndio mambo yako nini? Unanichosha nashindwa hata kufanya kazi. Sasa ikifika kodi yako unaniachia sasa. Sio kodi ikifika ndo ngongongo afu wewe ndio unanichosha mimi nisifanye kazi.
Unataka nikuachie kodi? Alafu mimi nitakula nini?
Sasa kwani shida iko wapi? Kwani pale kwangu si kwako? Ndio nyumbani kama wewe tu. Sasa tatizo ni
Nije kula kwako. Wewe mwenyewe nyumbani kwako hauli.
Ni siri kwa ajili gani?
Ah. Yaani unafurahisha kweli. Yaani unajifanya kama uelewi kinachoendelea. Wewe vipi? Mbona unarudi koti? Wewe Aida. Haya, kilichokukasirisha kitu gani? Eh?
Asa kingekuwa nini mama? Huyo mpangaji wako kashaharibu dili lote.
Haya, imekuwaje?
Yaani kama katumwa mimi ananiuzi mama, huyo ananiuzi. Kama katumwa sio kina gani kimemtoa hapo kaenda kumpelekea yule bwana chakula kule.
Haya, kilichomkuta kitu gani mpaka kuchukua chakula kumpelekea kule? Yeye katumwa.
Yaani yule pale mama yule kodi yake ikiisha ndani ya hame. Yule ananiharibia mimi vitu vingi, ananiharibia mipango mingi yule pale mama. Hivi yule ana nini yule? Hii ni mtu atulii. Yupo umu akaipale atoke hapa aende kule. Yaani yule dada yule ananiuzi mama, ipo siku tukuja nimpige humu ndani.
Au ndo anajipendekeza tena naye tena aonekane naye tena humu ndani ana power. Sasa subiri mwanangu. Wewe yaani usio na shida kabisa. Umesikia? Niachie mimi. Mimi sina mwenye nyumba.
Yaani mama, halafu mama, yule si mke wa mtu yule.
Nitamaliza.
Mbona atulii na mume wake? Anawashwa yani chaku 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 kama chavi chavi, yani muda wote anataka chaku chaku, yani mama yule.
Tulia, nimekwambia tulia. Mimi nitalimaliza. Sio unanielewa? Kaa kimya, afu kisha naomba uchangamke. Sio nalala hivyo. Kwa kitu kidogo na nani hiyo? Wewe. Kwa hiyo niachie mimi. Tamnyosha. La sivyo atama mwenyewe na atama na kuaga.
Kama ni hivyo tutaelewana. Yaani hapo tunapokupendea mamangu, hivyo tunaelewana vizuri. Tena mnyooshe, mnyooshe kama rula anyooke. Na ile menyewe ile msimamo. Nyooshe. Jitu kali limetumwa humu ndani.
Yaani hapo nitamaliza. Yaani haina shida kabisa. Wewe tulia kimya.
Alafu wewe una uhakika na hicho unachokiongea au unabwabwaja bwabwaja tu?
Pole. Sasa hilo ndio ujue kwamba hapo unapokaa unakaa na mume mwenzio. Upo?
Sasa una ushahidi gani?
Na uhakika gani? Wewe uone kinachoendelea au uko ndani kwako kupo vizuri?
Unajua hicho unachokiongea kila nikikitathmini naona kama kweli. Kwa sababu ujue yule mpangaji yule, yaani simuelewi kabisa movement zake na mke wangu yani. Sasa na wewe jinsi unavyoniambia hivi unazidi kunivuruga. Yaani nikiunganisha doti kuna picha kama naipata hivi.
Ukiona manyoya ndio kashaliwa hivyo. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba mke wako anachapwa. Upo? Sasa wewe kama hutaki kujua au hutaki kuelewa unachoambiwa hapa, basi kagabao. Haya, tuondoke na mimi nikajilee vyangu, maana naona jua linazidi kwenda.
Unajua umenivuruga.
Habari yako?
Sawa. Vipi jirani? Mbona umeniita nije huku nikusubiri?
Samahani kwa usumbufu. Nimekuita hapa na mazungumzo kidogo nataka kuongea na wewe. Na nimeona sio vizuri kuongelea pale nyumbani kwa sababu ya mazingira yaliokuwa pale nyumbani, wanaweza wakahisi chochote.
Sasa ulikuwa umeniita ili nani tufanye kitu gani sasa?
Nilikuwa naomba uniazime shilingi 10,000 ili nikafanye mahitaji nipate kula. Maana mume wangu hajaniachia hela.
Sawa, hamna shida, wewe hata usijali. Wewe unajua ni mtu mzuri sana, wewe ni mkarimu. Mara kwanza nilipopata shida wewe ndio ulinisaidia. Unataka shilingi ngapi?
10,000 tu inanitosha.
Haya, 10,000. Sasa sikiliza. Nakupa 15,000. Sawa.
Lakini hii pesa ni nyingi, sitaweza kuirudisha kutokana na hali yangu.
Hiyo ya kwako nakupa. Sawa. Atakapokuwa hajaacha hela ya kula, basi utatumia hiyo. Sawa.
Hapana, hii inanitosha mimi.
Sikiliza, wewe chukua hiyo. Ya kwako nimekupa mama. Mbona una wasiwasi gani?
Asante. Nashukuru sana.
Asante kushukuru. Hii ya kwako kabisa hiyo. Unajua mimi sifurahii namna Mwamposa anavyokuacha kuachia tena kula, anaenda anavyokunyanyasa. Kwa hiyo sasa hivi bana, ukipata tatizo lolote tu niambie.
Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amina, amina.
Haya, mimi naenda.
Haya, bye.
Pia samahani kwa usumbufu.
Usijali.
Haya, kwa heri.
Haya. Mwamposa shughuli anayo.
Oya mwanangu, vipi?
Fresh mwanangu, fresh.
Mbona kama upo sawa?
Kuna mazangu moja mwanangu waga nakusimuliaga yule. Yule mnampenda kinyama mwanangu, sio siri, nampenda kishenzi afu nakubali mno yani. Lakini leo namfuata ni analeta mikato ya kunikataa yani. Sio nisoma mwanangu yani. Yani live kidume mimi yani. Ananiambia mara sikutaki sio nini, alafu ukizingatia nishafanyia mipango kibao yani. Vitu vingi nishawekeza kwake, afu leo kirahisi eti mimi sikutaki mwanangu, nawezaje kuwa sawa katika hali hiyo?
Kwani jana tumepanga nini mwanangu? Tumeongea vizuri tukaelewana kwamba kesho asubuhi tudamkie kwenye ile kazi, na nilikwambia kabisa kwamba bosi atawahi. Mimi nimewahi mwanangu, nimekaa na bosi kishizi na kupigia simu upokei. Umeelewa bwana? Afu unakuja saa hizi mwanangu umechelewa na bosi kashaondoka, afu unaniambia habari za mapenzi mwanangu. Sasa nikueleweje mwanangu?
Hivyo mwanangu, unachukulia rahisi sana, unachukulia baridi tu. Lakini issue mimi inanikondesha kinyama, sikufichi. Nielewa, mimi mtoto yule pale nampenda kinyama na hakuna mtu mwingine ambaye mimi nampenda kama yule binti yangu. Nampenda kishenzi mwanangu, sikufichi, mimi nakuchana, wewe si mwanangu, nakuficha nini kwani sasa? Wewe kama unanicheka fresh tu, lakini mimi nakwambia ukweli yani.
Ama kweli mwanangu, sura sio roho. Yaani kwa jinsi mwanangu sura yako ilivyokuwa kavu, mgumu, alafu leo unalilia mapenzi. Yaani unaacha kabisa hadi kazi. Yaani mimi nilijua hapo utakuja mwanangu utajutia kwamba tumekosa kazi. Umekosa hela. Unajutia eti kuna manzi eti anakuzingua wewe mwanangu. Hivi maisha ya leo mwanangu kuna mapenzi kweli? Kuna mapenzi kweli mwanangu?
Ukisasikia mwanangu. Kwa sababu bwana, unaona sasa hapo unaanza kama kunikandia hivi, kunichalazia yani. Kunisagia, unanisagia kabisa mwanangu yani. Afu mipigo hizo hapo mimi sisi mind wala nini hapa. Sisi mind wala nini, kama vipi tuangalie sasa nini kinachofuata.
Tunafanyaje nini sasa? Tumeshakosa hela. Hivi mwanangu kuna demu kweli anaweza kukupenda kama una hela wewe? Umeniona mimi mwenzako hapa nilipo? Mimi siwezi kulilia mapenzi mwanangu. Mimi na force nipate hela. Na force nijue jinsi gani ya kuishi. Ukishakuwa na hela mwanamke mwenyewe anakuja. Ndio maana mwanamke anakuzingua Mudi, una kitu. Una kitu Mudi. Tufanye kazi mwanangu.
Yaani mwanangu utazungumzia habari za kazi, wewe unazungumzia mapenzi mwanangu.
Kwa unanipangaje sasa?
Wewe mimi niache. Niache nifanye mishemishe zangu. Wewe fuatilia kwanza mapenzi. Mapenzi yatakupa nini mwanangu? Umri uliokuwa nao. Eh? Yamemshinda Sherukani na sura yake nzuri, nywele za kulala. Itakuwa wewe mwanangu mgumu mwanangu. Nywele kipilipili kaka. Ndevu hazina hata ushirikiano. Eh? Hujui kuimba hata nyimbo moja ya songi. Eh? Mwanamke atakupenda mwanangu. Watu kama nyinyi wenye sura mbaya nataka mpambane, mpigane, mtafute hela kwa jasho. Wewe mwanangu unazungumzia mapenzi mwanangu. Au unajua demu ataipenda hiyo yako uliyokata hivi, wewe yako uliyokata hivi.
Kwa mwanangu ananiambia maneno kama hayo hapo, sio? Unaongea shit yani mwanangu kabisa yani. Hivyo anachukulia baridi tu, sio?
Nasikia mwanangu. Mimi na wewe hatuwezi kusafiri boti moja. Kwa sababu ni mzembe. Afu wewe utanipoteza mimi. Mimi nishatoka kwa kwenye kulialia. Unielewa?
Kwa unashindwa kunisoma mwanao, sio?
Demu. Yaani demu anakufanya usifanye kazi. Ah.
Poa, kama vipi mwanangu, kama nikataa basi tu mwanangu,
Mwanangu sauti zito, sura limekomaa unalialia.
Nikataa basi.
Au sio? Habari.
Poa tu kama vipi, kwani bei gani mwanangu yani? Kazi zipo kibao za kufanya. Kwa sasa hivi sitaki, nataka nipige chini mikazi yote ya kutumia nguvu nguvu sasa hivi. Nataka nifanye kazi ambazo kidogo hivyo yani. Nachukua kwa mtu akapiga simu mimi nimepora. Nikifanya nini nimechukua, afu maisha yanaenda. Unanitisha na kazi zako za kijinga jinga maana poa kama vipi fresh tu. Ongea sana lakini umeshindwa kunielewa. Yaani mimi hapo unavyoniona nimekutana na mademu wengi, lakini wewe mimi kama zawadi yangu yani. Kama zawadi yangu. Yaani nakupenda kuliko hata ninavyojipenda mimi mwenyewe yani. Hivi unajua mtoto mimi nakupenda mpaka mimi najichukia, najichukia yani. Na sio kwamba baba najichukia tu, si kwa sababu gani najichukia, kwa sababu mimi nakupenda wewe yani. Yani mimi sijabakiza chochote ndani. Sikiliza. Kama kuna mambo ambayo unahisi labda mimi ninakukosea, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Ila kiukweli nimewahi kukutana na wanawake. Ndio kiboko yangu. Umenishinda mimi tembo. Tunapiga magoti kwa kisisimizi. Si kwa bahati mbaya. Sijui unataka nifanye nini yani. Unajua mimi niliuza nyumba ya urithi kwa sababu yako unajua. Unajua mimi nimekugharamikia sana wewe. Hakuna mtu duniani hapa aliye kutumia hela yangu nyingi kama wewe. Umetumia hela yangu nyingi sana. Na sio hela tu. Umenitumia mpaka mimi mwenyewe yani. Umetumia moyo wangu wote yani, wewe ndio umetumia. Alafu kirahisi kama hivyo unasema niache. Sasa je mimi kukuacha?
Hivi wewe Mudi unakisikia unachokiongea wewe kweli? Hivyo ni mwanaume gani ambaye huwezi kukubali kukataliwa? Nikukatae mara ngapi? Nimeshakwambia sikutaki. Kwanza mwanaume gani wewe mvuta bangi, muuni, ueleweki eleweki? Nitakupeleka wapi mimi? Asa sikia. Sikutaki, sikuhitaji, sikupendi. Fanya maisha yako na usiwahi kunifuatilia Mudi.
Leo unaniambia maneno hayo sio? Au vipi?
Ninachokitaka kutoka kwako ni wewe uachane na mimi. Wewe uachane na maisha yangu. Ufanye mambo yako. Kwa nini usimove on wewe?
Sitaki sasa.
Mume wangu. Sasa mume wangu. Ndani sijaona hela ya kula.
Hivi si tulishaongea kwamba mimi sina hela leo?
Sasa mume wangu unaniachaje hivi? Mimi naishije bila kula jamani? Na nimeona jana kabisa hela kwenye wallet.
Eh? Unasemaje? Ah, kwa hiyo wewe sasa hivi umeanza kunisearch, si ndio? Eh? Sasa hivi umeanza kunisearch na kuuliza, ndio ulivyofundishwa kwenu?
Hapana.
Eh.
Mume wangu kila siku naona unaniachia 2000, siku nyingine unaniachia bila hela. Mimi naishije na hela unazo?
Kwa hiyo 2000 unaiona ndogo. Kuna wanawake wenzio hawaachiwi hata 100. Na wanapika fresh tu. Alafu tulishaongea kule ndani kwamba mimi leo sielewi. Subiri nikirudi. Unakuja mpaka huku nje, unataka tuzalilishane au sio?
Ila mume wangu unaona unavyoona ni sawa kweli unachonifanyia?
Wanawake wasiofundwa hao rafiki yangu. Kwa kila mtu hapa ajue kwamba leo sijakuachia hela, si ndio? Majirani wote humu ndani wajue mimi sina kitu au sio?
Kwa mimi naishije sasa?
Wewe mimi sina kuachiaga hela wewe, kwani sikuachiagi kama ninayo? Sina kuachiaga hiyo, tatizo nini? Nisikilize sasa. Nikirudi jioni. Alafu ukome tabia za kunisearch. Hujafundishwa? Hujafundwa na kuuliza? Wenzako wanasingwa na kaa tu. Nenda ukasingwe.
Wewe unajionaje yani? Unajikuta nani kwenye hii dunia?
Najikuta hivi nilivyo na ndio maana mpaka leo bado nang'ang'ania.
Au sio? Sasa nichukulia mimi poa. Sawa. Unaona kama mimi mvuta bangi, sio? Wakati unakula pesa zangu, wakati tunaanzisha mahusiano, wakati unachezea moyo wangu, wakati unachezea mwili wangu, ulikuwa uone.
Vipi jirani? Uko sawa?
Niko sawa, kwema.
Kwema, nakuona uko sawa jirani yangu. Nini shida?
Hamna, niko sawa tu. Hamna shida. Ndo ndoa tu.
Sasa ndio. Ah, jirani njoo mara moja bwana jirani. Eh? Mimi nimesikia yote ambayo ulikuwa unaongea hapo na Mwamposa. Unaelewa? Njaa impendezi mtu jirani yangu. Mimi nina kifuko hichi. Nimenunua kidogo, ilikuwa mahitaji hapa nina maandazi, lakini kuna vitu vingine. Shika hivi vitakusaidia.
Sasa jirani, hivi si ulinunua kwa ajili yako?
Ah ah. Mimi nimesikia vizuri kila kitu. Alafu na mimi niko kwa ajili yako jirani. Huyu jamani mtesaji sana. Kwa hiyo endapo utakuwa na mahitaji mengine yoyote basi wewe niambie. Sawa? Umeelewa jirani?
Asante.
Eh, hautaki kuteseka kabisa jirani. Wewe nakutreat vibaya.
Asante sana jirani.
Ukiwa na hitaji lolote wewe niambie jirani, mimi nitakusaidia. Sawa? Na ukiona kuna vitu vimepelea basi wewe niambie, mimi nitakuongezea. Sawa?
Asante.
Eh, huko peke yako. Hii dunia tuko wengi, kwa hiyo usiwaze, sawa?
Asante sana. Nashukuru.
Eh, mimi niko kwa ajili yako jirani yangu. Sawa jirani?
Haya, asante.
Ah, jirani yangu.
Labda nikwambie tu. Wewe umenichezea sana mimi. Yaani kama ningekuwa mwanamke ungekuwa umeshanipata mimba. Sasa sikiliza. Unajua naenda kufanya nini? Nakwenda kumaliza kila kitu. Nakuwa wewe na najua mimi. Alafu tuone kitabaki nini katika dunia.
Yaani katika kitu ambacho umenifurahisha ni hiko. Na mimi nilikuwa nataka ufanye hivyo. Sasa ngoja nikuonyeshe. Nichome hapa Mudi. Nichome hapa. Choma hapa Mudi.
Tulia kwanza.
Choma. Wewe unataka kuniua.
Tulia kwanza, tulia basi kwanza.
Nichome.
Tulia basi. Tulia basi. Mimi nilikuwa nakutania tu. Tulia basi. Sasa mimi naanzaje kukua wewe? Naanzaje kuwa mwanamke anayempenda? Mimi nakutania tu, sikiliza. Mimi naomba unisamehe, usiniache.
Kama kweli unanipenda, unaona hiyo shingo yako hiyo? Igeuze. Alafu iko kiwiliwili chako kigeuze nyuma. Njia uliyokuja nayo ndio njia ambayo urudi nayo hiyo. Sitaki kukuona hapa tena Mudi. Sitaki unifuatilie. Mpumbavu wewe.
Mimi nakwambia haijaisha hii. Mapenzi hayawezi kuisha kiiva.
Oya Mudi. Mudi guy. Vipi? Oya.
Mwamba mwenyewe.
We, huko unatokea wapi?
Niko katika mwendo mawindo mwanangu.
Afu oya Mudi, unajua mimi nakujua vizuri wewe. Upitagi sehemu ambayo haina maslahi. Sasa nikisikia dirisha la mtu limekatwa au kuna mtu kaibua sufuria au kijiko, ujue najua wewe mwanangu, unajua mimi michezo yako naijua kabisa.
Mwanangu ushaanza ujue.
Mimi najua upitagi sehemu ambayo haina maslahi.
Wewe unanichukua mimi hivyo sio? Mimi ngo zangu mwanangu mimi za kiutu uzima, sio kata madirisha ya watu.
Wewe.
Maana.
Nakujua vizuri wewe, nakujua vizuri. Nakujua vizuri michezo yako.
Okay, sikia mwanangu, tuachane na hiyo mambo. Wana kaumu.
Mwanangu mimi bwana naishi humu.
Masihala mwanangu.
Haki ya Mungu nakwambia.
Toka lini?
Kitambo sana, muda wote tunajuana mimi na wewe. Mimi na stay humu.
Sema nini? Mimi kuna ndege wangu anakaa humu.
Ndege wako?
Kwa demu wangu mmoja anakaa humu ndani.
Humu ndani?
Nakupanga mwanangu.
Wewe acha masiara, unajua kuna wake za watu humu ujue.
Kweli?
Umenielewa? Usije ukataka kuleta mambo ya kinani ajabu, watu watakutia kibiriti ujue.
Sasa mwanangu mimi nakupangilia vitu vya kweli, mimi demu wangu anakaa humu.
Wewe unazungumzia demu gani kwani?
Mtoto fulani hivi. Mpo mweupe hivi fule. Kimwili chembamba chembamba hivi.
Kinaitwa nani hicho kidemu?
Kidoti.
Kidoti?
Ndio.
Kidoti ndio demu wako?
Ndio. Sasa mbona unashangaa?
Nashangaa kwa sababu mwanangu yule demu unaizungumzia mwanangu, kuna mchizi yumo ndani humo anakipiga muda wote, yani anakibaruza sehemu yoyote ile. Babake. Yaani jamaa mwanangu, yani wakila wakishiba wanabaruzana, wakiamka wanabaruzana, tena kama juzi hiyo mwanangu wanabaruzana chooni. Nasikia pa pa kidogo. Hey, hey, hey. Kaona hawa leo. Yaani chumbani hawaja.
Mwanangu sikiza. Kwa hiyo mimi nakupangilia vitu vya maana afu naletea mambo ya ajabu. Juu mimi demu wangu afu namzingatia, nampenda kishenzi yani.
Oya mwanangu Mudi, mimi nakuchana maisha ya kweli. Tena juzi mwanangu mimi nimekaa mlangoni pale, mwanangu anatoka bafuni kakideba kidemu kinacheka. Wameingia ndani.
Ngoja kwanza.
Sasa sikiza nikupange mwanangu. Kama kweli wewe mndani hapa.
Unasemaje?
Mimi nakuja kuitia nyumba moto hiyo.
Ah, wewe michezo hiyo. Yaani uitie nyumba moto kwa sababu akademu kako?
Hapo wangu anachukulia masiara. Hiyo mimi namaanisha.
Sasa huyo demu unaizungumzia ni demu wa mshikaji humu ndani na muda wote washikaji wanaruka tu humu.
Okay, kwa sikiza tumalize hivi. Sawa, utanipangilia mshikaji mwenyewe yukoje.
Ah, mwanangu uko live kweli au?
Mimi mwanangu mimi nakwambia ukweli.
Ah, basi usiwaze mwanangu.
Hivi baadaye basi.
Oya, mudi tuache masiara.
Au baadaye mwanangu.
Wewe unachozungumzia serious kweli au unaita comedy? Oya mudi wei.
Unaona baadaye.
Ai. Mawei. Chizi bwana. Sasa anapiga wewe unapita pita njia tu.
Ah, Westi.
Oh.
Naona umekaa mwenyewe unatulia zako.
Hebu fikiria mambo haya bwana. Namna maisha kama magumu mepesi vile, yani hayaeleweki.
Mambo.
Ah, safi. Karibu.
Asante. Mimi nimekuja kwa sababu nimeona kule wako wanabibishana bibishana sana mpaka naona wivu.
Kina nani?
Sio wagomvi wagomvi.
Mwamposa. Ah, lakini unajua ni kitu kizuri sana kwa watu ambao wanapendana. Mke na mume walikuwa wanagombana gombana afu baadaye wanakaa vizuri wanabebishana, ni jambo zuri sana. Unaona? Hata sisi wenyewe kwa natukera ule ugomvi ugomvi sana ndio ilikuwa iko keli kwani? Jambo zuri hilo actually.
Westi. Unajua ni kijana mzuri.
Yeah, of course najua. Mpole, mtaratibu. Nisikuwa na makuu, si mgomvi, nampenda Yesu. Yes, nalijua hilo.
Simaanishi uzuri huo. Namaanisha wewe ni handsome boy.
Kweli eh? Asante. Asante sana.
Nimetokea kuvutiwa na wewe sana. Natamani uwe kwenye himaya yangu, uwe mpenzi wangu, tufurahi pamoja kwa kipindi hiki ambacho nipo hapa.
Hii bana imekuwa haraka haraka, hebu tusubiri kidogo. Sawa.
Steve.
Bana bana. Tuanze wewe rafiki yangu tu inatosha.
Westi, tafadhali. Mimi nakupenda.
Achana nalo. Sawa. Wewe tu unatosha kuwa rafiki yangu, inatosha. Tena ukiwa rafiki yangu itakuwa ni vizuri zaidi. Sawa.
Lakini mimi nakupenda.
Ah, si kwani huwezi kunipenda kama kaka yako? Eh? Pende kama kaka yako tu inatosha bwana. Sawa. Mdogo wangu. Eh? Unapokuwa mdogo wangu inakuwa ndo vizuri zaidi. Nisikie kidoti. Mdogo wangu huyo. Unajua ili tungeachana nalo tu. Sawa.
Tafadhali Westi, nakupenda basi. Nikubalie.
Emsikia. Unajua hapa tulivyokaa wawili. Shangazi yako akitoka ndani akija akatukuta tuko wawili tu, hii itakuwa si nzuri. Atajisikia vibaya. Mimi shangazi yako naheshimiana naye sana.
Wewe kwa nini unamhofia shangazi? Kwani mwanamke wako?
Hapana. Siku ile shangazi yako amekuja, amenitambulisha huyu mtoto wa kakaangu, afu leo atukute tumekaa hivyo ile atajisikia vibaya sana. Si jambo zuri.
Kwa nini unafikiri shangazi hajui kama mimi niko hapa sasa hivi?
Anajua.
Anajua fika kama mimi nipo hapa.
Okay.
Achana bana mambo ya shangazi West. Tafadhali. Fikiria basi nilichokwambia. Mimi nakupenda.
Okay, basi naomba tulipe ile jambo muda. Nipe muda nikafikirie. Nipe muda. Afu nitakurejeshea. Sawa? Mi acha nitoke kidogo ili si tukatengeneza picha mbaya hapa kwa kufikiria vibaya. Kwa hiyo acha nikuache hapa. Sawa?